Karibu tena kwenye BIBO Podcast. Ni mimi your host Isaac. Of course tumerudi tena kwenye season 2 2026. Of course niko na my brother right here, single boy, one and only, the barber himself.
Yo, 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 it's your boy Single Boy, the one and only. So, like you said, we back like we never left.
Auju.
So, yeah.
Kabisa kabisa. Man, it's been a while. What happened? Hadi hadi tuko
Man, I don't know, man. Shit. I mean,
live in it.
yeah, truth be told, tulikuwa caught up with some stuff.
Yeah, live inakana happen. Life. Inaitwa life.
So, we had to stop for a bit, but guess what? We back.
Tumerudi na of course tutajitahidi sana tukuwe na post consistently each week. Just be ready to see more of us, you know what I'm saying? More stuff.
We gotta get ready.
Yeah.
Tap in.
Useme matopic ya leo, we don't have that much, but ni kuja tu kukuwajulisha tumerudi na tutaongelea tu vitu kadhaa vine tuko naona vinaendelea katika industry yetu,
Na society yetu.
society, society, community ya vinaendelea mtandaoni na kama alivyosema community kiujumla ine.
You know, community. I mean, the question says, who can you trust to fill your taxes? Can you let a person who just come from Africa few years ago to fill your tax?
Kiufupi ni hivi, nikikuandikia nayo chini hapo kwenye nani, kwenye screen, ila nita translate Kiswahili. Hivi unaweza uka allowed, tena naanza ongea Kiingereza. Yesheshe. Hivi unaweza ukamwamini mtu mwenye ametoka kambini Nyarugusu ama naweza nikasema tu parts sehemu nyingine akujazie tax na hakuna miaka kadhaa, naweza nikasema kama mbili ama moja Marekani, afu akujazie tax, wewe unaweza?
Sehemu nyingine. My personal thoughts, to be honest, nah, I don't think so.
Eh.
It's not a good idea.
Kwa nini? Kwa nini?
Why?
Eh.
Why is not a good idea? Because they just come from Africa. They don't know much about America. You know, for me to allow them to fill my tax, it will take a bit.
Yeah.
Itachukua muda kidogo.
Sasa wewe unaweza ukamwamini nani ama unaweza ili umwamini huyu mtu anakuwa anabidi akuwe na vigezo gani ili umwamini akujazie tax?
Kigezo cha kwanza,
Eh.
yani akuwa amekaa hapa zaidi ya miaka 3.
Miaka 3.
Unaona, cha kwanza hicho. Cha pili, ngeli Kiingereza kikuwe mkichwa kidogo.
Ndo ngeli.
Ngeli ikuwe mkichwa kidogo Kiingereza.
Kwa sasa unadhani mtu mwenye anatoka na ni nje ya country ako na uwezo wa kujua Kiingereza ile kalikali kwa miaka 3?
Unaona? Yeah. Yeah. Some of them wenye wako na long first
First understanding, yeah.
wanaweza wakajua Kiingereza within 6 months or less.
Hadi wanafika kwenye ile sehemu ya kwanza jackson mataxi kweli, kwa sababu unajua mataxi kuna maandishi fulani hivi. Of course unaweza ukaingia Google ama ChatGPT sasa hivi, ila kuna zile maneno zile ili uelewe enora.
Unaona? So cha kusema eti wanijazie tax mpaka yaani hivyo vigezo vikuwepo kwanza, unaona?
Vikuwepo ndio vya kwanza power mbele.
Then problem inakuja, let's say kwa hao wenye wako wajaza mataxi, unaona? Problem inakuja ikikuwa IRS, I mean IRS wanakutumia
Barua W2.
barua, unabidi ulipe refund pesa, unaona?
Pesa za mtu ya.
So yani swali inakuja, ule jamaa mwenye akinga anakuja Afrika mwenye alinijazia mie tax, yani atakuwa able ku take a full responsibility, unaona, kuongea nao, ku negotiate ili hiyo issue ikuwe solved up.
Kwa kurudisha hela zako. Oh, sawa sawa.
Unaona? Watafanya hivyo.
I mean, kama ulivyosema eti kwa hiyo miaka 3 uliosema wewe Atakuwa ameshaelewa Kiingereza, ameshajua Kiingereza. Sasa unadhani aweze kuwa na uwezo wa kuongea na IRS ili kutatua hiyo matatizo?
Dude, nah.
Hivi unajua ama kuna vigezo gani vyenye mtu anabidi akuwe navyo ili aweze kufungula account ya nani, ya kujaziana matax, kama unafahamu?
Dude, from what I heard from kwa hao watu wako wanacheza mataxi, fungua akaunti ya kujaza tax na wana ina cost. Unaona?
Ina cost dolari. Damn.
That's why uko unaona kushakuwa makampani za mingi za kujaza tax. Unaona?
Kama ina cost hela ku open account, mbona zimeshakuwa nyingi sana?
I'll tell you, si ndio maana nikakwambia
Ama kuna benefit?
there is some benefit. There is some benefit. But kwa nini ma account, I mean, manini za mingi zishakuya, ma business account za wao wa kujaza matax shakuya? Kwa sababu mi unaona mie naweza nikafungua hiyo account me as head, unaona, yani personal, yani yangu, unaona, itanikula pesa mingi sana, unaona.
Account, yeah.
I had to do that, unaona, afu ni recruit watu bakuwe under me.
Well, for you to be able to do that, unabidi kuwa umeshakuwa na experience ama umeshakuwa na do nyingi sana za kuwa able kumlipa mtu. Alafu tena hiyo ni weekly. Kila wiki unatoa zimoa za utamu.
So that's what hiyo ndo yenye najua, but I'm not sure about it.
Ila kama unajua,
Tuambie kwenye comment.
andika nani comment yako hapo chini ili kwanza tufahamu inakaa inahitaji vigezo gani ili mtu aingie kwenye afungulishe account ya kwanza jaziana matax, requirement ni nini?
Swali yangu nakuja kwako. So yani will you let a person who just come from Africa to fill out your tax?
Of course kama amenikuta huku alafu yeye anakuja eti anze anijazie tax, ni bora na mimi nijifunze nianze nijazia mimi mwenyewe.
Good point.
Alafu wengi of course niliona ama nimeshaga kuambiwa kuna jamaa hivi fulani, hakuna jina, alikuwa hajafikisha hata mwaka mmoja, maana hata mwaka mmoja hayajua ile utamu wa tax. Ile ushangae naye ameshaanza kutupostia eti naye anajaza matax, ajaziane tax.
Na yani yeye mwingine hajapata tax return, anaanza kujenga.
Anaanza kujaziana na hivyo, just imagine hapo hivyo hata social security zake kama anaweza kuamsha kwa nayo.
Hey,
I mean nani social security nani green card.
green card.
Yeah. Kwa hiyo imeweza kusahau kwa mwaka mmoja tayari. Of course nowadays vitu vimeshaanza kuwa faster, but like kupata nani green card, kwa sababu hiyo yote is requirements. Uko unaonesha uko resident wa nani wa USA.
So yeah.
Ila mtupe comment yenu hapo chini. Hivi wewe uko na uwezo ama unaweza ukampashia mtu mwenye amekukuta huko Marekani, amekukuta huku akujazie tax na unamwamini, ama unaweza ukamwamini mtu gani ameshakuwa na miaka mingapi katika interest ya kujaza matax?
But
Miaka 8, 5, 4, 2, 1, utaambia hapo chini kwenye comments.
yeah, to be honest, wale wengine naamini na kujaza tax. I'll give you guys a shout out. No.
Bene we amesha kujazia tax?
Huh? Wengine naamini, yani kwa niaba,
Ndio, sawa, unawaamini ila wamesha kujazia tax.
yeah, some of them
Kitu gani kilituma hadi uamini?
they're faithful.
Kiaje?
Huh?
Kiaje?
Yani ni waaminifu.
Waaminifu? Unajua sawa, unaweza kuwa unawaona kwenye social media.
Not even on social media, ni waaminifu.
Waaminifu. Sasa unaweza kumwamini mtu haya kujazia tax kwanza.
There's some
Unaweza kumwamini mtu haya kujazia tax.
Hiyo sasa ni my personal stuff.
Hiyo ni personal.
No.
Kwa sababu unakuta mtu anaposti kwenye nani.
So
Sasa hivi ukiangalia kwenye social media, kwenye mtandao sana sana Instagram, watu wengi wako na posti, oh, na mimi najaziana tax, najaziana tax, najaziana tax. Sasa wewe utaenda kwa yupi?
me, to be honest, kuna makampani kama GMS ile moja ile
Mwenye unaona huyo hapa, huyo mtu anabidi akuwe na nini? Ndio inatokea na state gani?
Arizona.
I think yabo headquarters iko in Arizona. That one company, mkitaka watu wazuri wa kujazia matax, go to them. One of them ni watu, yani ni watu wengi. See, I'm not, sitakuwa hapa kutaja majina which, unaona. But I'm just saying.
Na pia hapa hii siwezi nikapenda kusema hii hapa ni financial advice. Isiku eti ako nasema tu hapa ni kama anaongea kama so recommendation, sasa nikasema recommendation like that, ila yeye ndo anaona ni group ni kampuni ni iko trustworthy ya kwenda kujazia tax.
Iti niko nasema.
So you can do your own research, afu uende kwenye ule unayemwamini wewe.
Yani ni wengi, just wewe uende kwa ule mwanaume.
Usikie tu unachukua kia device hapa ndo unapigwa kitu kizito huko, unaanza kia kumlalamikia.
Unaona? Eti oh, Single Boy ndo alisema.
Alinipa hatutaki hiyo bana.
Unaona? But I trust them. Mimi na trust sana. Unaona? Wengine ni wa hapa hapa Kansas City wakina, ni wataje majina.
Taja.
Trey, which is Trezo.
Mwana anayejulikana sana ni nani?
Pasi. Hapa Kansas City. Pasi, Trezo, Pierre, yeah. That's all.
That's all, man.
That's, yani hao watatu hapa Kansas City.
Yeah, of course guys, yeah, we gotta be mkwe, be careful to whom.
Unaona? So msienende vichwa vichwa kwa watu wenye oh just
Hata hivyo man, mmekuwa wengi man.
unaona?
Hasa si wote tukikuwa wanani tunakuwa tunajaziana mataxi.
Unaona business inaharibika.
Ila watu ni wengi duniani, so watu ni wengi sana.
Eh? Kaka.
Ila tusisahau kitu kimoja. Ni kingine kuna hii story nilionaga, sikumbuka aliwaka nani ndo alisemaga hiki kitu, ila ilikuwa ni kuhusu ndo nini, mwanaume mwenye ako na miaka 26 kupandisha kwanza omba mtoto kwa mwenzake ama kwenye mwanaume mwenzake mwenye ako 21 ama 22. Ni kitu kia aibu sana.
Kuomba mtoto ajaze kutax.
Ajaze can you imagine? Ila unaweza ukafanya hivyo.
Bro, to be honest, at 27, yani at 27 hiyo ni huge age ya yani
Ya wewe kufanya mambo.
wewe kuwa na mtoto, unaona? Unapaswa
Au kwa mila wa Bembe ama African au ama kiuna ni in general.
huh? I feel like sie kwa hapa kwetu kwa community yetu, unaona? Hiyo ni ya highly, unaona, age ya wewe kuwa na unapaswa kuwe
Maana tuseme ukikuwa 27 ama 26 kupandisha hivyo, kama unaona mtoto unaanza kuonekana kama una na
unaanza kuwa na yani unaanza utaletewa bina, unaona? Watakuletea bina, so
atakuletea vile. Eti unaanza kuonekana una na
utaletewa bina. So sawa, unaona, 27 kuosha kuwa na mtoto ama ushakuwa na familia.
kwa sababu mtu alilalamika kweli, kwa sababu kuna watu wengi of course, sisi wenye tuko hatujabahatika kuingia kwenye hiyo eneo ya hivyo. Hatujabahatika kuingia kwenye hizo maeneo za hivyo. Sasa hatujujui watu wanaendaga kuomba watoto wae, nisaidie nijaze mtoto, nitakupashaka 1000.
La. La.
Nitakupashaka 1000 ama 500.
Tuoe. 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 Nah, I'm just kidding. I'm just kidding.
Hiyo nyingine topic for next day.
I'm just kidding. I'm just kidding. I'm just kidding.
Ila kitu nilikuwa penda niache nikimeshe ni kuhusu hiyo nani, hiyo comment hiyo nani nilipendaga sana hiyo. Ila is true. Ukiangalia kwenye nani sasa hivi inakuwa umesha, ndo wanasemaga kubanda, umeshabanda mtoto. Maana hii taxi ikiisha hivi unabanda mtoto next year eti aje ama unichungie nani,
Mwingine muochwa.
unisaidie mtoto hata umoja tu,
Yani the way yani the more unazidi kuona naomba watoto wenzako wa miaka yako wako wanazidi kuongeza wengine.
kuongeza tu.
No. So changamkeni fursa vijana. Wanawake manini mama yao iko navunjika, inaisha, iko ndio inaisha. Mko huko hapo. Muwae mchangamkie fursa.
Uko hapo, uko hapo.
Mko hapo nini? Na utasema nini? Utasema nini?
Topic yetu ya pili, swali ni hivi.
Why our artists when they When their supporters wanna collaborate with them, but yet they don't seem to be supportive.
Kifupi anataka kumaanisha hivi, fanya mimi nakuletea mkiswahili au sio? Kwa nini wasanii wetu mara nyingi, kwa sababu tumeshakuwa na hii option kwenye Instagram, ukiposti wewe kama mi hapa, kwa mfano mi naposti, naweza kusema ka video kangu, naweka wimbo wa msanii fulani, alafu namtagi kule tuko ndio inaitwaga ni tuna kable, hiyo hiyo aliyosema hiyo.
Video ama collaborate. Collaborate.
Mtanisamia sana leo. Yeah, ila ushangae msanii atajiweka gangi na hata accept hiyo na invitation yenye umempa, na wakati unatumika hivyo ili
Right. Kupatia zingine audience.
yeah, kumuongezea nani audience, yeah, kumuongezea views. Hata hivyo watu wanaona huyu mtu fulani, msanii fulani ndo amepiga hii wimbo. Ila ushangae sasa inaga ni dharau ama nini? Unadhani inaga nini?
Man, to be honest, I think they all that. Unaona? Wenyewe yani wanadhani kwenye waisha reach is ni moja ya sehemu kubwa.
Milestone kubwa, milestone.
Yeah, milestone. Unaona? So si yani as a supporters, unaona? Unatoa muziki yako, unahitaji support yetu. Unaona? Sie tunajitoa, yani mavideo wetu tuna post, tuna kwamba collaboration, you deny it. You don't want to do it.
Eti kwa sababu unataka u keep your profile professional.
Unaona? So
What?
sie tulikuwa tunavifanya out of what?
Love.
Love. Unaona?
Out of love.
We're doing it out of love. The more tuna collaborate, una deny na unazikatala,
Inakuwa haionyeshi sura nzuri.
ziko off. Hiyo itakuwa nah this nigga no, tuko na pendekeza kwake. Unaona? So that's when unaenda na unaenda poteza zako audience. Unaona? Mimi na posti na wewe posti, bangu watu watakiwa kuangalia. Unaona? Ba mingi watakiwa kuangalia wenye hawakujui, batakujua kupitia mimi. Unaona? But we haoni hiyo fursa ama hiyo opportunity.
Opportunity. Yeah.
So tujaribu kuchange. Unaona? Tujaribu kuchange. Tunawapenda and the industry ita keep to grow the more mkikuwa mko na support na mko kuwa support kwa supporter wenu. If kama wanaelewa.
So bro, mngekuwa mna support wa support wa fans.
I mean, mki mafans wenu, unaona? So
They wanna see the love from you guys.
yeah,
Wanapenda waone ile love. Of course kama ni msanii wangu pendo mwenye nikisikia ngoma zake na kwaga inanipa kamudi fulani hivi, naenda naamua ni posti ili na mimi niko nategemea nitapewa hata kale
karipost, but
kariposti ili na mimi nijifeel kidogo, eh? So unazijua zile. Ila jamaa ama sister du anajikuta gangster.
dude, man, bako anisumbua.
Banana
Hawa wasanii wetu.
na nini
Wewe kuta master.
master kwani yao sio star?
Ha?
Yao sio star. Wanatoa ngoma kali.
Ni master but ni master wanajulikana wapi?
I mean kwenye community yao na
Community, unaona? So tunataka yani audience but outside West, unaona? West Africa, East, unaona? Central, unaona? Huko yeah, huko worldwide.
Tunaweza tukasema duniani.
Unaona? Worldwide, but not just usie tu hapa. No, you're not growing. Unaona? So kwa tunafanya
Hivi mwaka uliopita unadhani msanii, the upcoming artist mwenye alishika macho yako ni nani?
hivi Jenny Boy.
Jenny Boy mimi siwezi nikamweka kama upcoming.
That's what nita niulize swali. If Jenny Boy, Jan, I mean Johnny, Jenny, Johnny Boy, Johnny Boy is he upcoming artist?
Twende nalo. Is he upcoming artist? Kwa sababu hivi nimeshamuona kwenye category hiyo ya upcoming mara pili yote. Alafu na ni mwaka wote like consistently miaka miwili hivi. Na zote hakuna anachukua yeye. Si kama anakuwa na Naweza nikasema anakuwa ana ndo kujibebelea.
Anajibeba.
Anajibeba ile wakikuwa kwa mkaa kwenye ile category ya nani, upcoming artist, kwa sababu we know his level, like the way his music anakuwaga anatoa ngoma kali, alafu anakuwa anafunika hao wengine wote.
Akitoa anatoa.
Ila naweza nikasema tu hawa watu wenye wana organize hizi ma zinaweza kaitwa nini hapa, ma awards nani tingi, eh?
Award.
Wanabidi waanze kuangalia kwa sababu wanakaa na messed up sana,
A lot.
maana vile wanakaa napanga vitu vyao vinakuaga off sana hadi yeah, inakuaga iko so off.
Nominations. Them nominees just is
Unabidi kwanza really this year like try to do the best, msikilize, mfollow the like how the industry, ngoma zenye zina hit, ngoma zinapiga vizuri.
better, you know. What surprised me is baikia kutia Gaba as a best song, bakato Paracetamol.
Alafu Paracetamol kukweko na kati Paracetamol ndo ulikuwa nani? Ila tu okay, hii ni swali, eh? Hivi unadhani kukua ngoma bora inabidi kuwa na views nyingi ama ikuwe tu ngoma bora unaangalia vene melody nini message hivyo vyote, which one unaweza ukasema ni ngoma bora?
Thank you. You go, huko ndo kwangu huko sasa. Ngoma bora.
Eh.
First, the melody. Unaona? The rhythm of the song. Song yenye iko catchy. Nikupe mfano. Ushasikia Gaba mtoto nani anakaa naimba?
Well, siwezi kujibu sio kwa sababu mimi sikuwaga around na watoto sana.
Dude, sawa. Haujawahi kusikia Paracetamol mtoto anaimba?
Yeah, usha mtandaoni, yeah.
Yane para, yane para. Unaona?
Tunaona mtandaoni, yeah.
That's a catch. Unaona? Nyimbo yenye iko way too catch. Unaona? So that's a best song. Unaona? Na iko na rhythm yani yake sound, yani jinsi iko na flow, iko na yani good. Unaona? Gaba iko na sound ya mzuri, good melody, but it's not a catch.
Ngoma inabidi kuwe catchy ili ikuwe kwenye category ya the best song of the year.
Yeah. The best song of the year. Unaona? Naweza nika this yani kama itakuwa ya hii hapa. Wimbo ya Uchue Meka. You know that song, unaona gisi iko catchy vile. Nini NSC ya gospel. See, it's in it. Unaona? I'm not saying is iko pale, lakini but is in it. Wimbo ingine naye.
Ngoma ya Dogostani, Baby Juju.
Baby Juju.
Eh.
Yeah, that one. Si unaona? Yaani kusema Baby Juju nishajua hata na melody. Best song of the year.
Hivi kwa wasanii wengi walitoa mangoma hii mwaka kweli?
Unaona? My question is why huku mwezi wa 11, 12 wasanii wote
Walikaa kimya.
walikaa kimya? Wow, what was the reason? Yani hawakupatia hata fans zao hata yani ngoma yani ya kuanzia mwaka ama kumalizia mwaka hiyo.
Ila tusijali sana na hicho kitu kwa sababu Konde Boy wetu wa kutoka timu Mr. Nanare alituachia ngoma kali za kufungulisha mwaka.
Man,
Ilikuwa kufungulisha mwaka wa kwanza, kufunga mwaka, wakuzisikia zile ngoma zile.
kufunga. Man, man.
Yeye na Bin Justin. Ile featuring ile. Ile nayo ukaweka kwenye category ya best song of the year.
Tusikuwa nafi. Tusikuwa nafi. Ngoma gani mwile album ya Nanare yenyewe unajua?
Mie kiukweli sitodanganya, sikupata ile nafasi ya kuikalia chini eti kuisikiliza. Nilikuwa naona tu kwenye mtandaoni watu wanaposti na nini.
Sasa huko kwa mtandao, ngoma gani yenye ilikuwa catchy kwako?
Hey, ile na Bin Justin.
Yaye.
Ile sijui useme nimesaulika tu na leo nilikuwa vitu vingi.
Si yani hata yani hata sound Au haujui.
Aleba, tuna ni aleba. Kaka harusi. Kaka harusi.
Yo, man, man.
Kaka harusi, twende aleba, au sio?
So tukue tuko na yani mziki ni showbiz, unaona? Fanya kitu ukuwe na sehemu. Ndio maana sometimes napenda zangu na Nari, man.
Nani? Kwa sababu gani?
Mziki ni showbiz. Anafanyaga vitu mpaka yani utamsema tu. Utamsema yani jina yake itatoka mwa akili yako. Na haitatoka mwa akili yako kwa sababu ya mziki wake. Ujinga wake ako anafanya. Unaona, akiwa kutoa mziki, na Nari alitoa mziki, unataka ndio usikie kwa sababu alifanya nini? Maybe ule ujinga wake alikuwa anafanya utazani kama atafanya mu mziki. Unaona, ushaenda kumpa views zamani. Sasa this wasanii wetu wenyewe wanajikuta ni wazuri, yani wakitoa mziki na boost inaenda. Unaona? Dude, you just gotta do something.
So unakaa kimya tu.
Yeah, you just gotta do something. Fanya kitu. Uongeleke. Ndio maana bro, nilia nawaambiaga. Hatutaendelea kama hakuna hata kimwa kitu iko interesting. Unaona? Besides your songs and shit. Unaona? Hautaendelea, utaenda
Ataenda wapi? Ataenda mahali.
wapi?
Kunako naenda.
Unapaswa kuongelewa.
Kwani lazima uko unaongelewa?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa nini?
Yeah.
We msanii anapaswa kutoka mvinwa vya watu.
Yeye amekuwa Jesus.
Ha?
Amekuwa Jesus, amekuwa Yesu.
Oi. Hii hapa unaona raha yetu ni kuona msanii ako active. Na ye msanii akifanya kimwaka kitu tu. Si us as a media they take it to the next level. Unaona?
Kama nani vile Bin Justin ameandika kwenye page yake yes.
Yeah, unaona? Yes. Nasema oh, Bin Justin yes, kuna nini? Unaona? So unaona watu wanaanza kuchanganyikiwa kuna nini? Unaona? So that's how music wants.
Bin Justin. Bro, I find that so funny. Like, what would you? Of course, ni got power ndo iliamua iandike ile headline ile, but like, it's just a yes, afu ndo na bring all this eti inaleta ndo nini? Inaleta nini hapo unaweza ukasema hapa? Damn.
The what?
Ile yake yes, ile eti kama ilileta ndo nini, watu wanaanza kujiuliza Attention eti kwa sababu anaandika yes.
Attention. Yeah. People, yeah. People that are into it.
Bin Justin.
Yeah, people yani wako into it.
Ah, bene mboka. Yeah, ni mwene mboka.
So no hivyo wasanii wetu unapaswa mkuwe yani Mungu anafanya vitu ili tuanze kuongelea. Sie tunataka nyinyi msimfanye vitu, si tuanze kuviongelea, si wote yani
Tunyooke.
tunaenda, unaona?
Tunaishi.
Unaona na ndogi si watu, yani ndogi si ya media ziko na grow, wasanii wana grow.
Eti tunanyonya maisha. Hivi unadhani kitu gani kine sisi media kine tunakuwaga na kosea sana kuendeleza na ni kunaweza
What?
kuimilisha
Kuaminisha, kuelimisha.
kuelimisha jamii yetu ama na kutoa taarifa ama vitu vyote, unadhani tu?
Oh, to be honest, kwa media, us as a media, we tuko na boa ni tuko na support ujinga.
I mean, that's why media is there for, they support anything.
Unaona? Tuna support, unaona, yani mtu akiposti mavideo zake za Nuri, yeah, we all, yani we own it.
Biambes.
Unaona? Na picha yake kizuri yake video, picha yake pale alifanya hivi na hivi na hivi. Unaona? Fanya hivi na hivi na hivi. Na hatutichi. Tuko na bomoa. Unaona?
Ah, ila si ni taarifa. Taarifa watu wanabidi wafahamu kunaendelea nini.
We want to heard something
Yeah, hiyo nayo ni something interesting.
interesting, but na hizo za Nuri, man.
Yeah, Kwa sababu sisi kama refugees hatuyazoea hivyo vitu. Kukuwa na naongelea vitu kama na hivi.
Yeah, it's something cocky, something comfortable.
Inakaa uncomfortable.
It's not really our thing. Unaona? So
Hivi unaweza ukaongelea nini kuhusu admin mkuu?
Admin.
Admin mkuu. Can you imagine admin mkuu anaongelewa sana kushinda hata wasanii wetu?
Achana admin. Imagine. No. So admin. Achana na jamaa. Jamaa.
Unajua mimi nashindwa kuelewa naka admin wa nini?
Ni sasa group chat. Ni sasa group chat.
Ila mimi nashindwa kuelewa naka admin wa group gani ama group ya nini?
Anakuwa na group yake, hiyo group hiyo nakaa ongea vitu vingi sana.
Unakuwa game.
Huh?
Unakuwa game.
Nah, I'm not in that group, but I'm open. But niingize hiyo group ni add. No. Admin ni mtu yako anachekesha watu na anapana
Mara.
somo. No, for some stuff. No. Zake, yani zake notes, yani zake message anaka na text group yake. Waona mamidia wanakaa na zipost kama ile ya sio alitupatia wanaume list ya vitu tunafaa tufanye, unaona?
List.
So
Kuoa mke wa pili. Akiwa mke wa kwanza kizungu anachukua mwingine. Kama alivyofanya, maana amefuata nani yake.
yeah, maneno yake. A true leader.
Ameanza kuonesha kwa mfano.
A true leader. Ile ndio true leader. Unaona? So I mean, man, that guy is he's hilarious.
Hilarious.
He's a big influencer to some of people, yani some of sie watu. No. Na pombe zake ndo ziko na tuua.
Excuse me. Ila ingine topic naweza nikasema ya mwisho inaweza ikapenda tuongelee kwa siku ya leo ni kuhusiana na Nelly wangu.
Nini?
Ya Nelly. Ukiangalia kile kipindi chenye bado akaunti yake haijachukuliwa kwenye nini hapa na I guess suspended.
I just
Hivyo alikuwa na post, maana alikuwa active muda wote, a lot of time alikuwa active. Ila ukiangalia vile alirudi ako so slow kwa kuposti, maana ndo anaanza kuogopa tena watu kurepost account yake ama ni nini? Ama unaweza ukadhani inaweza kuwa kitu gani?
not be that. No. Kingali na yani ile kamba yenyewe alikuwa anaiachia kingali kwa naiachia kidogo kidogo, unaona?
Ama unadhani anaweza alipunguza kwa sababu alikuwa anaona watu wako na msema vibaya nini?
Yes, wengine walikuwa na mthreat. Unaona? So yani maybe hiyo kilimrudisha nyuma, ila to be honest, yeye kuma media, yani media, I mean personalities,
Personality. Yeah.
yeye is out there. Unaona?
Big influencer.
Yeah. Yako pale kajambazi, unaona, na zingine zinaenda shuka. So ile account yake kuharibika iko ni vibaya sana kwa industry.
Kwa nini unasema?
Ha?
Kwa nini unaongea?
News za mingi, udaku mwingi unatoka kwanza kule afu unaenda hivi. Yes, no Fabrizio. Udaku unaanza kwake, ndo unaenda hivi. Yani ni Fabrizio, yani anataka na yani tunashatoka isha kuwa kwa Nelly, wengine sisi wengine wa BIBO Media tunaenda tuna post.
Una post.
Unaona?
Ila BIBO Media sionagi kama inakaga na post anything though. Kwa nini tatizo ni nini?
BIBO Media now inaanza kupost, yani watu yani sisi tunarudi, ndo tunarudia, yani. Tunarudi na kila kitu.
Tunarudi na kila kitu.
Yani tutakuwa active kila kitu kimoja, yani boom kasha kuwa ku Instagram zetu na yani page zetu zote.
Kwenye page.
Yeah.
Ila unajua kile napendeaga Nelly, anawaga ni anaongea vitu of course vinafundisha jamii.
Facts.
Ila useme watu na mapungufu yao.
I'm not gonna take you on the wrong way.
Mapungufu yao ya nini? Unajijua mwenyewe. Ndio wanawaka wanachukulia vitu too personal.
Alafu vitu vyenye social media unavichukulia too personal, unaviweka moyoni, utazani aliua mama yako. Really? Inakuwa it makes sense. Sometimes hata mimi naendaga through, naanza soma ma comment watu wanamnani. Alafu utakuta ameongea kitu tu ka kawaida.
Awa.
Ila kwa kukosa kazi yako mbembe kama ni nani shikele beni okyo, unaenda unaanza kucomment vitu vinavileweki pale, kumthreat and all that.
To be honest, wanakuambia eti vya Kaisari mwachie Kaisari.
Anabidi aendelee, anabidi akuwa active kama vile alikuwaga zamani, kwa sababu ndo inakuwaga na give, naweza nikasema game ya watu wanakuwaga wa content creator inakaa na give ile vibe fulani hivi. Kwa sababu kipindi kile alikaa kama miezi mingapi, miezi kadhaa na alikuwa off hivyo, ni mtandao hivyo nilikuwa uko kimya. Watu wote wanaanza sema Nelly wangu uko wapi, uko wapi, rudi rudi rudi.
Now that is back.
Now he's back, Shangae bado maneno iko vile vile, which is kawaida.
Now that is back. Nilikuwa napiga tena nasema sema the same stuff.
Ila kitu ya kawaida.
Kaangu yani yeye aendelee tu, yani never give up, unaona? Hii ndo maisha yetu tulijichagulia kukaa kwa mtandao na everything.
Ndo anajitaga nani kubwa na nini?
Kubwa la maadui. Na ni kweli ni kubwa la maadui. Unaona? So
Kipindi chetu kia siku ya leo ni kwamba leo hatutaongea topic nyingi sana, tuliona tu tukie na hizi topic kadhaa kwa siku ya leo. Hivi ndio tunaanza refresh, tuna refresh akili kwanza na mind, na pia tuna refresh nyinyi wote na kuwajuza we are back. Tunarudi, we won't stop until Mungu na anafahamu.
Never. Yeah.
Asante sana kwa kutuangalia kwa siku ya leo, kwa kuwekeza muda wako, kwa kutusikiliza. Make sure you subscribe kwenye YouTube ya BIBO Media.
Like and comment.
Like and comment also. Usikose kushare na ndugu, jamaa, rafiki, hata na mtoto wako atusikilize hata kidogo, aujue atapata somo.
Atapata somo.
Also usikose kutufollow sisi wote kwenye social media zetu, Single Boy na aujue, na hapa ni Shukuru Shuku Word.
Single Boy or Single Boy the Barber.
Unajua Kiingereza bwana? Ashe.
Sio lugha yetu.
Sio lugha yetu.
Sio lugha ya mama.
Until next time, y'all. Peace out. Greatness.